Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo kuna jambo ambalo ningependa tuweze kusemezana, na ni hii wiki nafikiria kuna neema tofauti, maana tumekuwa tukijifunza sana sana kwa series, lakini wiki hii si series, tutajifunza tukisonga, lakini nafikiria yale ambayo tunajifunza pia ni yale Mungu amekusudia, tuzidi kubarikiwa kwa pamoja. Naam. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM. Ni wapo basi ulikosa hapo jana, tulikuwa naongea kuhusiana na jambo lingine na tulikuwa naongea kuhusu one of the major causes za delay katika maisha yetu. Unapata vitu ambavyo ulikuwa upate, umevipata ndio, lakini umevipata very late, ambapo basi huenda visikufaidi. Kuna kazi ambayo ukipata opportunity at your old age, unapata hiyo kazi haitakusaidia, pia hautaweza kuifanya kwa nguvu zako vema. Kwa hiyo basi ni vizuri Mungu anibariki mapema, Mungu anipe kile ambacho nastahili kupata kwa wakati unaofaa, itakuwa vizuri. Lakini whatever we do, hizo madelays na kadhalika. Of course niongea kuhusu delay moja. Kama ulikosa, enda pale kwenye YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo hapa kwenye YouTube tu, ama chini hapa make sure umesubscribe ili upate uweze kufuata, upate video zangu zote. Enda kwa channel ya Victor Mandala hapo utapata ile tuliweka hapo jana, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo uweze kupata pale, na ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share iko hapa juu, na weke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Unapozidi kwa pamoja, na labda kuna yule anasema Victor, mimi ningependa kusemezana nawe, ningependa kutumia message kwa WhatsApp tuombe pamoja na kadhalika, ningependa tu kusemezana nawe. My personal mobile number waweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Labda nataka link, labda nataka ujumbe fulani, ni sawa, tutakuja kutasemezana zaidi pale 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu moja kwa moja mpendwa msikilizaji, tuenende katika Biblia tuweze kusoma, na kuna swala fulani ambalo ningependa tuweze kuangazia asubuhi ya leo, na ni habari ambayo inamhusu mtumishi wa Mungu mmoja kwa jina Esther. Sijui kama wajua Esther vizuri. Esther kwenye Biblia of course ni dada ambaye alipitia mambo mengi, na ndiposa basi ningependa tupate kujua. Tuna asubuhi ya leo tuongea kuhusiana na neema ya Esther, neema ambayo Esther alikuwa nayo, neema ambayo aliipata, yani vile ambavyo Esther alipanda juu. Ukiangalia vizuri katika historia unapata kutambua kwamba Esther ni mtu ambaye ni mtoto msichana ambaye hakuwa hata na wazazi. Esther ni msichana ambaye ameishi maisha ambayo alikuwa amelelewa tu, amesaidiwa pale. Kwa hiyo basi ukiangalia kuna mambo mengi ambayo basi yanamhusu pale Esther, na ndiposa basi ningependa tuweze kuenenda pale kwa pamoja tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Kwa hivyo karibu tena zaidi kwenye himizo letu leo, na natumai popote pale ulipo umeweza kusubscribe, ndio usiachwe nyuma useme oh, ilikuwa na ikawa. Kwa hiyo basi katika kitabu tutakuwa nasoma kitabu cha Esther, sura yake ni ya pili, the second chapter of Esther. Hapo ndipo tutakuwa nasoma kwenye andiko letu asubuhi ya leo, the second chapter of Esther, not Ezra. Unajua nilikuwa nimefungua Ezra pale nikifikiria ni Esther. Naam, second chapter of Esther. Naam, mstari wake niruhusu tu tusome mistari michache kwa Esther, lakini unaweza soma kuanzia chapter 1. Anzia tu chapter 1 usome kwa kirefu utapata ujumbe huo. Lakini basi kwa kifupi tu niruhusu tusome chapter 2 of Esther, mstari wake wa 5 hadi wa 9. Naam, kwa ajili ya muda wetu. Biblia inasema vipi? Esther chapter 2 verse 5 to verse 9. Inasema kwamba mjini Susa palikuwa na mtu mmoja Myahudi, jina lake Mordekai, mwana wa Yairi, mwana wa Shimei, mwana wa Kishi, wa kabila la Benyamini. Mordekai alikuwa miongoni mwa watu wale waliochukuliwa mateka wakati mfalme Yekonia wa Yuda alipotekwa na mfalme Nebukadneza wa Babuloni. Karibu sana Bombolulu, Babuloni. Naam, mstari wa 7. Alikuwa na binamu Esther ambaye jina lake la Kiebrania lilikuwa ni Hadasa. Esther alikuwa msichana mzuri wa sura na umbo. Wazazi wake walipofariki, Mordekai alimchukua Esther akamlea kama binti yake. Amri ya mfalme ilipotangazwa hadharani, wasichana wengi walipeleka Susa, mji mkuu, wakawekwa chini ya ulinzi wa Hegai. Esther naye alipelekwa kwenye ikulu ya mfalme, akawekwa chini ya uangalizi wa Hegai, yule mwangalizi wa wanawake. Mstari wa 9, Hegai Alipendezwa na Esther hata kiasi cha kumpendelea bila kupoteza wakati. Alimpa Esther mafuta na chakula maalum. Isitoshe, alimhamishia mahali pazuri kabisa katika nyumba hiyo ya wanawake. Akamteulia wajakazi 7 kutoka ikulu ya mfalme wamhudumie. Naam. Of course tupata kuendelea pale, amepata tu kibali. Yaani kuna watu ambao wameteuliwa tu ili wamhudumie. Mstari wa 10, Esther alikuwa hajajitambulisha ukoo wake. Yaani alifika mahali kwa sababu Biblia inasema vipi? Ukoo wake wala kabila lake, maana Mordekai alikuwa amemuonya asifanye hivyo. Alimwambia kwamba usitambulishe ukoo wako, na hakutambulisha. Naam, napoangalia Esther, alafu katika Biblia hii ukiendelea pale mbele kwa ajili ya muda utapata kutambua kwamba Esther baadaye akafika mahali, tuangalie tu historia yake, akafika mahali akawa yeye ndio malkia. Esther akachaguliwa kuwa malkia. Jambo la kwanza ndio upate kuona, yani mbele ya yule mlinzi wao ambaye anawachunga wakati ambapo wanalishwa pale kabla waende kwa mfalme anatengenezwa, ikapatikana kwamba amepata kibali machoni pa yule. Yani neema, Esther alikuwa neema ya ajabu. Mtoto ambaye hana wazazi, yeye ni yatima. Mtoto ambaye basi tuseme kwamba ametoka kule village, alikuwa maisha yako sawa, lakini anakuja anakutana na magwiji katika city ambao anataka kuwa mamalkia na anachaguliwa. Yani she got what I believe she believed that she didn't deserve. Mwenyewe hata mwenyewe alijua kwamba hakudeserve kuwa malkia. Hata yule ambaye alikuwa amemlea anko yake alikuwa amejua kwamba she didn't deserve, lakini alipata. Ukirudi pale nyuma utapata kwamba ni wakati mfalme alikuwa amefika mahali akaambia mke wake fanya hivi, ambaye alikuwa ndio the queen. The queen akakataa kukatuoku mbele ya mfalme na marafiki zake, na mfalme unajua alikuwa mlevi, na baadaye wale ambao walikuwa pamoja na mfalme wakamshauri, akafika mahali akapoteza mke wake, akapoteza malkia. Hivyo basi ikabidi atafutiwe mke mwingine ambaye atakuwa ni malkia, na kumtafutia mke mwingine imebidi kwamba wale warembo wote wasupu wote waletwe ili achague mmoja kati yao, na ili basi wawe on a level playing ground, level playing field, inabidi wachukuliwe wekwe kwa nyumba ya mfalme ili wote walishwe chakula same, watunzwe katika mazingira same, ndio yule ambaye kabisa ni msupu wa kweli aweze kujitokeza. Naam, kwa wale ambao labda wanaelewa vizuri, unapata kwamba unajua kuna watu sasa hivi unamwona na kamsupu ni kwa sababu ya pesa yake. Kuna mwingine labda unamwona si msupu vile unafikiria kwa sababu ya hela. Ndiposa mtu mmoja alisema ni hatari sana kuchagua mke aidha siku ya Jumapili kwa sababu amevaa Sunday best, ama siku ya harusi ya mwingine, kwa sababu wakati huo anakuwa amejipodoa podupodu, amejivalisha. Kwa hivyo unaweza ukahadaiwa ukafikiria ni urembo wake, lakini naturally hayuko. Kwa hivyo basi napoangalia mfalme, ilikuwa wakati huo, nyakati hizi ilikuwa wote, kusiwe na mmoja ako na privilege kuliko mwingine, ana uwezo wa kujifanya makeup na yule mwingine hawezi. Kwa hivyo ufikirie huyu ni mrembo kuliko yule. Wote wakalishwa mahali same, walishwe chakula same, alafu mazingira same, alafu makeup ikuwe ni same, alafu ndio ukifanya uamuzi juu makeup ni same, hautadanganywa na makeup eh? Ama kama wote naturally beautiful, unaacha wanaacha hivyo wote, alafu tujue uamuzi ufanywe ambao ni wa busara. Kwa hivyo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo Esther akapelekwa kule. La ajabu ni Esther ametolewa pahala ambapo yeye ni yatima. Esther nafikiria labda ametolewa village huko, alikuwa yuko sawa sana, hana pesa, hana maybe hata hajui kuongea Kiingereza vizuri, anatumia lugha kama sasa hivi, hajui kuongea Kiingereza vizuri, hakai class vile ambavyo anafikiria. Lakini neema iliyokuwa juu ya Esther, Mungu aliyokuwa juu ya Esther, naomba hata mimi nawe atutembelee kwamba tufike mahali, kwa sababu Esther got what I believe she didn't deserve at that time, but Mungu alimqualify kupata kile ambacho wengi tungedhani haja qualify for it. Na asubuhi ya leo naomba, nahisi tu kuambia mtu, may this God of Esther qualify you in an area that you believe that you didn't qualify. Huyu Mungu wa Esther akakutembelee, huyu Mungu wa Esther akaingilie kati katika masuala yako, akakupe kitu ambacho you feel like you don't deserve, akupe position ambayo you feel like you don't deserve. You know, at times there are things we are given in this life, na ni Mungu anakusudia vitu ambavyo mwenyewe ukiangalia unasema hii si mimi, si kwa nguvu zangu, si mimi ambaye nimefanya hivi, kwa sababu unaona kwamba hiki I didn't deserve this, but Mungu amekufungulia njia, Mungu amekupa. Naomba kwamba Mungu akukupe asubuhi ya leo, be it a promotion that you didn't deserve, you don't have papers for it, be it kazi ambayo umetafuta na hujapata, ukiangalia qualifications zako unataka degree na uko na diploma, Mungu akupe hiyo. Mungu akupe.
Naongea nawe ambaye unaangalia unasema, yule mwanadada ndio nampenda, unahisi kwamba yafaa kuwe mke wako, lakini she comes from a very rich family. Na wewe ukiangalia your background is very humble. A humble background. Ukiangalia kule unakotoka, hata wakitisha mahari peke yake itabidi uchangiwe ama hey. Kwa hivyo ukiangalia unasema, I don't deserve that lady. I don't. You never know. Yale Mungu amekusudia. Mungu akupe tu kibali machoni pa wazazi. Yaani unaoa kwao, unalipa tu something kidogo kwa sababu ya formality, lakini hao ndio wanakupa vitu vingi. Unapata mzee amekuja siku ya harusi anakupatia gari, gari ambalo huku deserve kupata. Yaani anakupa msichana pamoja na gari. Anakuja mama anakuja anakupatia nyumba. Wanakuja yani wanakupatia mpaka anakupatia kazi. Kwa kampuni yao. Yaani unaangalia unapata you married from their family, but unapata vitu ambavyo unapata ni vingi kutoka kwao kuliko what you've given them in terms of mahari. Mungu akupe kibali. Akupe kibali cha Esther. Huyu Mungu wa Esther anipe kibali hiki cha Esther kwamba I may get what katika macho ya kawaida I didn't deserve to get. Iwe ni position, iwe ni rank, iwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni chochote kile. Mungu wa Esther akapate kunitembelea, akapate kututembelea, akutembelee. Upate gari ambalo hukudhania. Unaangalia unaona, unaenda kufanyia mtu kazi na badala ya kufanyia huyo mtu kazi akulipe tu mshahara wako, anafika mahali in fact anakuappreciate wewe. Yaani umemfanyia kazi, badala ya kupatia salary, anakupatia, anakuambia nimepewa uhamisho, hii nyumba ambayo ilikuwa na nimejenga hapa, nafikiria, nimejaribu kufikiria mtu wa kuuzia sioni, na nimeona badala nikuuzie acha nikupatie. Nakubariki na hii nyumba, lakini hii nayo utanilipa pole pole. Yaani anakupatia vitu ambavyo you feel like you don't deserve. Hey, unajua ilibidi Vashti afanye mistake ambayo alifanya, ndiposa basi Mungu wa Esther akapata kujidhihirisha ndani ya Esther, Esther ainuliwe apate hiyo position. May that be your portion this morning. Mungu akuinue. Mungu akutendee siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. What you didn't deserve, what you feel like you don't deserve. Umeenda pale, wewe ni mtoto ambaye ulikuja na mama. Huyo ni baba wa kambo, lakini wacha kupe urithi ambao mwenyewe unahisi kwamba I didn't deserve kupata huu urithi kutoka kwa huyu mzee. Lakini amekuchukua kama mtoto wake na anakupata zaidi ya watoto wake wenyewe wenye amezaa. Yaani, na isilete vita kati yenu. Lakini Mungu, maana kile Mungu ametupa akiongezea majuto. Mungu akikubariki anakubariki cha ukweli. Kwa hivyo ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu akupe what you feel like you don't deserve. May he qualify us. Atupe vitu ambavyo deserve. Unapata mtu anakuletea title deed. Unapata mtu anafika mahali anakuletea gari. Unapata mtu anafika mahali anakuletea hundi la pesa, check. Hii unashindwa. Where was this guy? Wakati nilikuwa nahangaika, lakini sasa hivi wakati umefika. May that happen in our life. May that happen in this season. Kwa jina la Yesu Kristo. Wakati watu wanalia hakuna pesa, wewe Mungu anakubariki kwa njia za ajabu tu. Unashindwa. May that be our portion this morning. In Jesus name. Esther alikuwa ni yatima. Esther alikuwa mtu ambaye labda etiquette yake ilikuwa down. Lakini yeye ndio mfalme aliangalia akafeel paragasha, akajua hapa. Ni hapa. Huyu ndiye ameshinda wote. Nawe pia ushinde wote. Wewe ambaye ulikuwa uolewe, ukatupwa, ukaona ni kana kwamba hutawahi olewa tena, Mungu afungue njia hiyo. Mungu akupe. Wewe ambaye ulikuwa hujapata mtoto muda mrefu, umechekelewa, umeitwa jina tasa na kadhalika, Mungu akupe twins if not triplets. Kwa jina la Yesu Kristo. Anyamazishe maadui anapokupa kila ambacho maybe kwa sababu unaanza kufikiria maybe niliavya mimba, maybe kuna watu wanakusema maneno, lakini Mungu akupe kila ambacho hata mwenyewe unafikiria kwamba you don't deserve to get that. In Jesus name. You didn't deserve to have such a husband, a faithful husband, mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ya maisha yako ya kule nyuma, lakini Mungu akapata kuqualify na akakupe huyo mtu ambao umetamani kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu Kristo. Naongea kuhusu Mungu wa Esther anitendee tu, anipe hiyo neema ya Esther ikafanye kazi ndani ya maisha yangu na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, na zaidi ukitaka kusemezana nami pale tuombe kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza semezana nami pale ni 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, nawapenda sana. Usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, na hapa kando kuna alama ya kengele. Click alama ya kengele inaitwa notification bell ndio usiachwe nyuma in any way. Kwa hivyo make sure umesubscribe. VMM nawapenda zaidi. Na katika yote kumbuka kwamba ni ombi langu kwamba may this be our portion, kwamba neema iliyofanya kazi ndani ya Esther ifanye kazi ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu wa Esther akasikia ombi letu kwa jina la Yesu. Amen. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.